Haya, naweza nikachelewa kidogo lakini.
Ukichelewa utamkuta Sento sasa tunaenda kumfuata wewe. Na ndio maana leo nimekuita, umeniletea na wakili.
Kweli. Huyu sio wakili, huyu ni kaka yangu. Mimi naumwa mheshimiwa. Yaani hata nipa hata miguu nguvu haina.
Kama unaumwa njoo na dokta. Kama unaumwa nipe taarifa naumwa.
Moja.
Sasa ngoja nikuulize Alex.
Naam.
Tuchukulie kiwanja namba 1 Kibada ni cha kwako.
Ndio.
Kina matumizi ya shule ya sekondari.
Ndio.
Hujanionyesha barua ya mkurugenzi wa maendeleo ya makazi kabadilisha matumizi.
Ndio.
Wewe unaanza kuchukua pesa kwa wananchi. Viwanja havijagawiwa, plot number hazijatoka, unachukua pesa zao unakuwa unauzia nini?
Mimi nilichukua kwa mtu mmoja tu. Kiwanja
Namba 847 Kitalu Sinza. Kiwanja kikiwa kinamilikiwa na Abdalla Chenja, akanunua Mguto, Mguto baadaye akakukuta wewe ukasema utamlipa, mpaka leo hujamlipa.
tumeshakubaliana na mkataba umeshaandaliwa.
Umemlipa hujamlipa? Umemlipa haujamlipa?
Ngoja nikueleze basi mheshimiwa.
Maswali mawili. Umemlipa haujamlipa?
Alichokuwa nakitaka yeye, aliniambia kwamba ile aliniambia kuna kiwanja nenda kuona, akaniambia nikilipie, na akaniambia nishakilipia pia yule ni yule ambaye ananiuzia mimi.
Ndio. Alex, umemlipa hujamlipa?
Naam. Yaani kwa jumla kwa asilimia 90 tumeshamalizana.
Haujamalizana naye kaja kwangu.
Tumeshamalizana. Yaani ni kwamba mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa naumwa, je, na wiki mbili.
Msajili, fanya rectification.
Unasikia?
847 Kitalu Sinza. Fanya rectification, mpe Mguto kiwanja chake.
Unajua na wiki mbili naumwa mheshimiwa.
Viwanja vyenyewe ni vinne.
Jumla ya pesa.
Pesa zimeshakuwa nyingi sana kwa sababu nianza kumlipa kidogo kidogo mpaka kuchukua mikopo kuanzia 2009 mpaka sasa hivi ninavyoongea itakuwa ni hela nyingi sana, zimeshafika kwenye milioni 800 kwenda juu. Lakini mpaka leo tu ninapiga maktari mpaka ni dada zangu, ndugu zangu wote, mwanasheria ameshafuatilia, mpaka leo hatuna kitu.
Siku mbebe kipingu.
Sifanyi hivyo mheshimiwa.
Tende ziko chini hapo.
Ziko chini.
Sifanyi hivyo mheshimiwa.
Nende. Umekuja na gari inafanana na hadhi yake. Umekuja na pickup.
Ya, nimekuja gari yangu iko sawa.
Iko sawa?
Yeah.
Hauna pickup kabisa ndio nzuri apande.
Ah, iko sawa kwa mtu.
Haya.
Lakini leo nimeona kwamba kuna mwanga, nitaweza kupata haki yangu ambayo nimeifuatilia muda mrefu, sababu pesa nyingi sana zimepotea kupitia kwa huyu Bwana Alex Msama.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Jerry Silaa. Tunashukuru kwa sababu hii ni chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndio haya mambo yote makubwa yameweza kufanyika.